Hello mtazamaji, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo. Shutikali TV ndo watu wanakupa update za kimichezo kwa wakati kabisa. Jeshi la Yanga kamili gado kuelekea Singida, wachezaji wanne wameachwa Dar. Unafahamu ni wakina nani hao? Wengi tunafahamu Yanga kuna majeruhi watatu, mmoja akiwa ni kwa muda mrefu zaidi na wawili walikosa mechi yao dhidi ya Simba na Yanga iliyochezwa Oktoba 28. Lakini unaambiwa baada ya mchezo huo kuna mchezaji mwingine wa Yanga anatumikia adhabu yake ya kadi tatu za njano alizozipata. Kwa hiyo hatusafiri na timu kuelekea huko Singida. Kikosi cha Yanga kitaondoka Alhamisi ya wiki hii kwenda Singida kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya wenyeji wao ambao ni Singida United Jumamosi hii. Mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Namfua. Safari hiyo inakuja huku wachezaji wanne tegemeo katika kikosi cha kwanza wakiwa wamekosekana. Wachezaji hao ni Juma Abdul, Thabani Kamusoko, Donald Ngoma pamoja na Amissi Tambwe. Juma Abdul atakuwemo kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano, wakati Kamusoko na Tambwe wote hao ni majeruhi wa muda mrefu zaidi. Huku Amissi Tambwe tunafahamu yeye tangu Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeanza hakucheza mchezo hata mmoja. Yanga inafanya mazoezi ya asubuhi ya leo Jumatano kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kabla ya safari hiyo ya kwenda kufuana na timu hiyo inayofundishwa na kocha wao wa zamani Hans van der Pluijm. Mechi nyingine za Jumamosi kutakuwa na mchezo wa Kagera Sugar watawakaribisha Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Kaitaba Bukoba. Njombe Mji wataikaribisha Mbao FC kwenye uwanja wa Sabasaba Njombe. Azam watakuwa wenyeji wa Ruvu Shooting. Mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, lakini usisahau kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.